Jioni ya leo nalisikia hilo neno litakuponya wewe pia. Hautobaki kama unavyosikia.
Amen.
Umekuja mahali hapa ukiwa hauna chochote, lakini utaondoka mahali hapa ukiwa na Yesu Kristo.
Yes.
Yeye ni Bwana, yeye ni mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya, hebu sema haya ya.
Yes.
Ayaya.
Sema tena haya ya.
Ayaya.
Sema tena haya ya.
Ayaya.
Ya.
Ya.
Ujumbe mfupi tu jioni ya leo unaosema Yesu ana haja na wewe.
Ndio baba.
Ana haja na moyo wako.
Yes.
Sijaleta habari za baba yangu mzazi wala sina za shangazi.
Yes.
Nimeleta habari za Yesu Kristo.
Yes.
Yesu ambaye yeye anaponya.
Yes.
Yesu ambaye anaokoa. Yesu ambaye anakata kila aina ya cheni, kila aina ya kamba za ibilisi shetani, na anaweka watu wote huru.
Oh, thank you Lord. Hallelujah.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tusome kidogo neno, nisikie vizuri. Ukiona mwenzako amekufungulia sabufa, hama duka, utarudi jioni.
Yeah.
Nikitoka mahali hapa utarudi kabisa.
Hallelujah.
Ufunuo Yohana sura ile ya 3 mstari wa 20. Tusikie neno kwa utulivu.
Amen.
Alafu hapo mbele tunaporusha mawe we makini kudaka vizuri kabisa.
Amen.
Sura ile ya 3 Ufunuo Yohana mstari mdogo wa 20. Biblia anasema, tazama nabisha mlangoni, mtu akisikia sauti yangu. Sema mtu akisikia sauti yangu.
Mtu akisikia sauti yangu.
Maanake hao ni watu wala si ng'ombe. Mtu akisikia sauti yangu. Na ninaamini kwamba jioni ya leo ninawahubiria wanadamu,
ninawahubiria watu ambao wanasikia. Neno la Bwana linasema jioni ya leo, mtu akisikia sauti yangu. Ngoja tuendelee hapa mbele kidogo. Anasema kwamba na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja na mimi.
Yes. Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Huyo ni Yesu Kristo anabisha mlangoni. Sema mwanaume anabisha mlangoni.
Mwanaume anabisha mlangoni.
Mwanaume anabisha mlangoni.
Sema mfungulie mwanaume jioni ya leo.
Fungulie mwanaume jioni ya leo.
Mfungulie mwanaume jioni ya leo.
Anabisha mlangoni. Huo sio mlango wala sio sawa na mlango huo wa dukani kwako, hapana. Ni moyoni mwako anabisha jioni ya leo. Anasema ukifungua moyo wako, anasema ukiniruhusu tu, anasema ukiniruhusu kidogo tu nikapenya ndani ya moyo wako, anasema nitakupa amani, anasema nitakupa faraja, anasema nitakaa pamoja na wewe, nitakula pamoja na wewe.
Yes. Yes. Yes.
Huyo ni Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Ayaya.
Anasema ukifungua mlango, huo ni moyo wako.
Yes.
Na jioni ya leo ninazungumza na wewe ambaye unasikia sauti hii. Unajua tatizo la wanadamu ni kusikia, lakini baada ya kusikia hawayatii yale ambayo wanasikia. Jioni ya leo ninakuamuru ya kwamba ukasikia na kutii, ukasikia na kufungua lile ambalo Bwana amekusudia, lile ambalo Bwana amekusudia.
Amen. Hallelujah.
Na mmoja ambaye Bwana amekusudia ni kukuweka huru mbali na ibilisi shetani.
Yes.
Ayaya.
Sema amen.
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 Kama tu pamoja naweza ukapunga mkono wako namna hii.
Ayaya.
Hallelujah.
Huyo ni Yesu. Sema ni Yesu.
Ni Yesu.
Yesu.
Ngoja tusome tena katika mlango huo wa 3, nirudi nyuma kidogo, mstari wa 5. Mstari wa 5.
Ayaya.
Mlango wa 3 mstari wa 5 anasema hivi:
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitamtupa kamwe jina lake. Anasema wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Sema hatalifuta kamwe jina lako.
Hatalifuta kamwe jina lako.
Hatalifuta kamwe jina lako.
Yamkini jina lako liliwahi kufutwa na ibilisi shetani. Yamkini maisha yako yalifutwa katika kitabu kile cha uzima wa milele, akakiandika katika kitabu cha hukumu.
Ayaya.
Alikuiba akakupeleka katika rekodi ya wale ambao Wapo katika taswira ya kuzimu. Lakini jioni ya leo habari njema ni kwamba yupo Yesu wa Nazareti aliye hai, ambaye ana mamlaka mbinguni na duniani, anayeweza kukuondoa katika mikono ya ibilisi shetani, anayeweza kukomboa, anayeweza kuweka huru na kupeleka katika kitabu kile cha uzima wa milele na milele.
Yes. Yes. Yes.
Sema amen.
Ayaya.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Taswira nyingine anasema nitakupa raha. Anasema nitakupa raha. Sasa kidogo nataka nikupe mambo matatu. Kwa nini umfungulie mlango aingie moyoni mwako?
Ehe.
Yamkini mara nyingi unasikia hizi habari. Uliwahi kusikia mwaka uliopita. Hata jana ulisikia kwenye simu yako.
Yes.
Lakini leo nataka nikupe mambo matatu.
Matatu.
Kwa nini umfungulie moyo? Kwa nini umruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako? Hebu sema moja.
Moja.
Yeye pekee ndiye atakayekupa raha ya milele. Sema raha ya milele.
Raha ya milele.
Sema raha ya milele huko.
Raha ya milele.
Sema raha ya milele.
Raha ya milele.
Katika ulimwengu tunaokaa mambo ni mengi. Hakuna sehemu ambayo unapata raha. Hakuna mahali ambayo unaweza ukakaa. Hata ukipata utulivu, mawazo ya binadamu yanakukamata, unakosa raha nafsini. Leo nina habari za Yesu Kristo ambaye yeye amekuja kuleta raha nafsini mwako.
Yes. Yes.
Yeye amekuja kuleta amani nafsini mwako. Yamkini kuna sehemu ulikaa ukasema nakwenda kwa huyu mchumba, yeye atanipa raha. Baada ya miezi mitatu akakupa teke. Ukaenda kwa huyu tena, baada ya miezi miwili akakupa teke. Au ukaenda sehemu nyingine ukapewa teke tena. Leo nimekuja na Yesu.
Yes.
Nimekuja na mfalme wa wafalme. Nimekuja na wanaume wa wanaume. Yeye ni simba.
Yes.
Ukimpa moyo wako jioni ya leo, anasema ya kwamba atakupa raha nafsini mwako.
Ndio. Amen.
Nafsini mwako.
Ayaya.
Mwambie mwenzako una raha.
Una raha.
Mwambie hata huyo, mwambie una raha.
Una raha.
Yesu
anasema hivi,
mjifunze kwangu, mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Anasema nitawapa raha nafsini mwenu. Katika Mathayo 11:29 amezungumza hayo mambo, lakini nakuhakikishia ya kwamba raha sio kuwa na mafanikio ya pesa, raha sio kuwa na mchumba mzuri, raha sio kuwa na mwanaume aliyevaa suti kama mimi. Hata mimi sina raha, ila nimekuletea yule ambaye anaweza kukupa raha ya milele na milele.
Yes. Aha. Preach evangelist.
Sema amen.
Amen.
Huyo ni Yesu.
Yes.
Huyo ni Yesu.
Ayaya.
Huyo ni Yesu peke yake anayeweza kuweka sawa kimawazo.
Yes. Yeah.
Hiyo 100,000 haitoshi. 1,000,000 haitoshi.
Kabisa.
Pikipiki moja haitoshi.
Kabisa.
Kinachotosha ni Yesu moyoni.
Yesu peke yake.
Yeye akikaa moyoni mwako, mengine yote anakuzidishia. Sema amen.
Amen.
Unaweza ukasema nina elimu, sitaki hayo mambo ya injili, mimi siyataki.
Ehe.
Sawa. Unasema nina digrii moja, sawa.
Ehe.
Ya pili ninayo, sawa.
Ndio.
Lakini digrii bila Yesu sawa na kadigidigi tu.
Ay, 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 ay.
Sema baba.
Italiwa.
Unateswa
Yeah.
na shetani na wachawi na waganga na washirikina, kwa sababu moyoni mwako kuna takataka.
Ehe.
Hebu sema takataka.
Yes. Takataka.
Zipo takataka. Wapo wachumba wasioeleweka. Wapo watu ambao wameweka moyoni hawaeleweki.
Yes.
Masumbufu ya dunia hii yamejaa ndani mwako.
Yeah.
Lakini Yesu anasema ninabisha leo.
Yes.
Nifungulie mwanangu.
Yes.
Nitakupa raha nafsini mwako.
Yes.
Anasema nifungulie mwanangu, nitakurejeshea miaka yako yote iliyoliwa na madumadu.
Yes. Yeah.
Anasema mwanangu, nifungulie jioni ya leo.
Yes.
Ayaya.
Fungua mlango wa moyo wako.
Yes.
Fungua moyo wako. Yesu ana haja na wewe.
Ayaya.
Maana ya kusema mimi nipo mlangoni ninabisha, kwa lugha nyingine ni kwamba
Ayaya.
hata kama uliwahi kutenda dhambi mara ngapi, bado yupo karibu, anataka aingie ingali umetenda dhambi. Anasema mwanangu, nifungulie niingie tu. Hata kama Umezini mara 200, nifungulie, ninaingia tu.
Yes.
Anasema ya kwamba hata kama umeua watu wengi, wewe fungua tu, wewe fungua tu mama, niweze kuingia ndani mwako, nitakupa raha nafsini.
Yes. Yeah.
Ayaya, ayaya, ayaya.
Nikupe jambo moja, jambo moja tu.
Moja.
Yes.
Ni hii hapa.
Ehe.
Haya mazingira ya dhambi unayokaa sio ya kwako,
Ayaya.
Yeah.
wala hauyapendi, ila imebidi ukae huko kwa sababu bado upo katika giza, haujafahamu. Leo fahamu ya kwamba ingali wewe ni mtenda dhambi, ingali wewe upo mbali na Bwana unavyojiona, lakini anasema nipo karibu na wewe, ninabisha leo, wewe fungua Bwana, niingie ndani huko, nile pamoja na wewe. Anasema ya kwamba nikiingia humo ndani ya mlango, nikiingia ndani ya moyo wako, nitakupa raha nafsini pako.
Ayaya, ayaya, ayaya.
Namba mbili, sema mbili.
Mbili.
Aise,
Kule sema mbili. Mbili. Asante sana. Namna hiyo. Namba mbili inasema ya kwamba usipomfungulia mlango wa moyo wako, yeye hatafungua malango ya kimbingu juu yako.
Hawezi.
Katika ulimwengu huu tunatafuta. Hebu sema tunatafuta.
Tunatafuta.
Tunaangalia huku, tunageuka, tunaangalia tena.
Yes.
Tunaangalia juu, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, lakini tumekosa sehemu ya kuona amani. Tukitafuta tufungulie malango, lakini Yesu anasema ya kwamba mtu akikaa ndani mwangu na mimi ndani yake, maana yake sisi hapo tuna ushirika. Akasema omba lolote, omba lolote utakalo, hata kama ni hao wachumba wazuri.
Kwa jina.
Anasema omba, anasema omba, nami nitakupatia. Yes.
Ayaya.
Anasema omba lolote kwa sababu wewe umekaa ndani yangu na mimi nimekaa ndani mwako.
Kwa jina.
Lazima hapo wewe na Yesu mnashirikiana Bwana. Hauwezi ukatafuta pesa usipate halafu na Yesu. Haiwezekani utafute elimu halafu inagoma goma. Hapana, wewe bado hujakaa vizuri na Yesu. Hebu mpe moyo wako wewe, mpe moyo wako jioni ya leo.
Ayaya. Ayaya. Ayaya.
Anatamani kuingia huko, anasema ya kwamba ukifungua mlango nikaingia humo ndani nitakupa raha. Hebu sema raha.
Raha. Nafsi.
Shawahi kuona raha?
Raha. Raha. Raha nafsini.
Nafsi.
Nafsi yangu ina raha kwa sababu Bwana amekaa ndani mwangu.
Ai.
Ukiniangalia kama vile sisomi, kama vile sitafuti kozeki, nazitafuta, lakini nimeng'aa kwa sababu mwanaume wanaume
Ayaya, ayaya, ayaya.
amekaa ndani mwangu. Huyo ni Yesu.
Ayaya.
Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu.
Unajua unatafuta mlango wa kufungua kwa sababu haujawahi kuambia mlango ni huu.
Kweli.
Ukienda kwenye loji humu zipo na ndo hizo hizo zimejaa taka taka Sasa huko usipoelekezwa mlango wako ni huu, utafungua kila mlango.
taka taka.
Milango yote tafuta
nilale wapi? Lakini Yesu anasema ya kwamba ukifungua mlango na yeye atakufungulia malango.
Ayaya.
Ayaya, sema ayaya.
Ayaya. Ayaya.
Wewe fungulia mlango moja tu, yeye atakufungulia milango mingi. Mlango wa afya, mlango wa uzima, Anakupa akili njema, anakupa ujana mwema, uzee wako anaushibisha mema.
Afya. Uzima.
Wewe mfungulie mlango moja tu wa yeye kuingia ndani mwako, yeye atakupa malango mengi.
Ayaya.
Sema malango mengi.
Malango mengi.
Kama tupo pamoja na uwezo ukapunga namna hiyo.
Ai.
Hadi kule kwenye maduka unaweza ukapunga namna hiyo.
Ayaya.
Namna hiyo tu, namna hiyo tu.
Ayaya.
Namna hiyo tu, ishara ya upendo. Tupo mahali hapa kumtandika shetani huyo ambaye amekukamata wewe.
Unajua tunahubiri mikutano ya Injili, watu wakajua ya kwamba sisi tunawakemea. Tunakemea ile roho iliyokuiba wewe.
Kabisa.
Wengine wakajua ya kwamba tunawasema kwa sababu yanakaa kwenye Tunasema ile dhambi sio wewe, wewe tunakupenda.
Katabia, katabia.
Wewe ni mwenzetu kabisa. Namba tatu, wewe ni mali halali na ya Mungu na sio ya shetani.
Kabisa.
Wewe ni mali halali. Wewe ni mali halali ya Mungu, wala si mali ya shetani.
Halali.
Hebu mwambie mwenzako, shetani anaweza kuumba.
Shetani anaweza umba.
Shetani anaweza katengeneza jambo.
Shetani anaweza katengeneza jambo.
Shetani yeye huwa anaharibu tu. Biblia anasema kazi yake ni kuharibu.
Ayaya.
Lakini ukiwa na Yesu, wewe ni mali halali ya Baba.
Mali halali.
Wewe ni mali halali ambayo umenunuliwa kwa damu ya thamani.
Ayayaya.
Damu iliyomwagika pale msalabani ikatupa uzima, ikatupa afya, ikatupa elimu, ikatupa familia. Hiyo damu leo ipo mahali hapa ili uje tena kuwa halali kwa Bwana.
Halali kwa Bwana.
Yamkini umeibiwa, yamkini mali yako imeibiwa, lakini Yesu anasema ya kwamba njoo fungua mlango.
Fungua.
Hata kama uamini, hebu test ya awamu hii.
Fungua tu.
Ukiona imegoma nitakuachia namba zangu za simu. Mwambie Yesu uliyemhubiri, mbona mambo bado?
Lakini uhakika ninao, hata mimi nilivyofungua mlango akakaa ndani mwangu, amani ipo ya kutosha. Kila kiumbe nakaa sawa.
Ayayayayayaya.
Huyo ni Yesu peke yake.
Ayaya.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Ehe, huo.
Anasema kwa mfano, kwa mfano
Ehe.
Na tumumbe mwanadamu.
Na tumumbe mtu.
Hajasema kwa mfano tumumbe. Yaani ng'ombe sio mfano wa Mungu.
Kabisa.
Mwambie mwenzako wewe ni ng'ombe, mbona sasa?
Wewe ni ng'ombe.
Yaani mwambie mbona sasa kama mbona humtaki tena aliyekuumba wewe?
Mbona kama humtaki aliyekuumba wewe?
Haiwezekani. Kuna jambo alipo sawa. Jambo lenyewe ni kwamba umeibiwa ukaenda kwa shetani. Anasema na tumumbe mtu. Maana yake hapo wewe ni mali halali ya Baba.
Kabisa.
Kila mwanadamu hata kama anatenda dhambi, yeye ni mali halali ya Bwana.
Ndio.
Yeye ni mali ya Bwana.
Ndio.
Ninakuita wewe ambaye unazisikia habari hizi, wewe ni mali halali ya Bwana.
Ndio.
Hebu mfungue tena moyo, fungua tena moyo wako, aingie ndani mwako.
Aya.
Wewe ni mali ya Bwana. Au usiruhusu shetani akutese, shetani asiibe ujana wako. Umekuwa mzee bangali
Miaka 22 mzee.
Ehe, pombe hiyo.
22. Ukigawanya kwa mbili hata unachelewa, yani mapema tu. Miaka 22 huwezi kuelewa njia ni wapi.
Unataka kuongozwa.
Lakini ukiwa ndani ya Yesu, sema ndani ya Yesu, unakuwa kiumbe kipya.
Ndani ya Yesu Kiumbe kipya.
Yale yote ya kale, ya kale ni kama uzinzi, unakuwa kando. Ya kale ni kama chuki, inakuwa kando. Ya kale ni kama mauaji uliyowahi kufanya, yanakuwa kando. Uhakika upo, uhakika upo wa kuwekwa huru wewe.
Amen.
Uhakika ninao ya kwamba Yesu ana uwezo wa kurejeshea yale yote ambayo yamepotea na ukawa salama.
Amen. Amen. Amen.
Uhakika ninao, ninao uhakika.
Ndio.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Zamani binafsi ukiniona nilikuwa na visuruali vyangu imebana kama mfuko wa bunduki.
Lakini sasa hivi ukiangalia, hebu iangalie hii. Ukiangalia nina uhuru, ninatembea, hata nikiinua mguu nikapeleka nyuma. Hii ni raha ya ujana ndani ya Yesu.
Ay, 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 ay.
Hii ni raha ya ujana ndani ya Yesu. Yesu mruhusu aingie ndani yako wewe kijana.
Ndiyo, mruhusu tu.
Suruali ukiangalia sasa hivi nimo ndani ya Yesu, ninaburudika.
Yesu nina begeri. Niko ndani ya Yesu nina.
Lakini kwenye pikipiki hampandi watatu, hampandi wawili, kwa sababu imebana. Imebana. Kiambia ongeza nauli, nasema hapana.
Serikali hairuhusu.
Kumbe ni suruali imesema.
Suruali hairuhusu, imebana.
Suruali hairuhusu. Imebana.
Ninakwambia hata yale maungo ambayo unayoonyesha unavaa nguo ziko hapa, wewe haupendi kuishi yale mazingira, ni shetani alikupeleka huko. Leo damu ya Yesu ipo mahali hapa. Leo damu ya Yesu ipo mahali hapa.
Aya!
Leo ipo damu ambayo inaondoa kila aina ya takataka, hata kama ni Akili yako imeibiwa. Ipo kichwa cha mtu mmoja, mwanaume Yesu Kristo, ilivikwa taji ya miiba, akagongomelewa pale msalabani.
Mm. Msalabani.
Maana kichwa chake kupigwa, maana kichwa chake kuwekewa taji ya miiba, maana yake ni kwamba akili zetu zimerejeshwa.
Mhm. Ehe.
Wewe ambaye akili yako imepotea, kwa kupigwa kwake akili yako imepona. Anasema kwa kupigwa kwa Bwana Isaya, mimi nimepona. Kwa kupigwa kwa Bwana leo utapona mama.
Yes.
Kwa kupigwa kwa Bwana leo utapona baba. Leo utapona kijana wa kike na wa kiume.
Amen.
Ni kwa kupigwa kwake Yesu.
Sisi tumepona.
Unajua kimsingi kila mmoja hapa anatakiwa avikwe taji ya miiba. Kila mmoja. Kimsingi, hebu sema kimsingi.
Kimsingi.
Unatakiwa upigwe mkuki ubavuni.
Msingi.
Kimsingi unatakiwa upigwe misumari.
Kimsingi.
Micheledi unatakiwa upigwe mgongoni.
Kimsingi.
Lakini Yesu akasema naenda kwa niaba yao ili wawe na amani, ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Aha. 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 Ndio.
Hebu simama kwa miguu yako.
Aya.
Sijui unamilikiwa na nani. Mimi sijui. Pezi, mnaweza mkakamata maiki na watu wa vyombo. Natamani watu wote tumshukuru Yesu tu. Useme mimi sijaokoka. Ah ah. Natamani wote tumshukuru Bwana Yesu jioni ya leo. Watu wote unaweza ukasimama na kuhakikishia hata biashara, kama una Yesu utahangaika sana. Utakaa kwenye hiyo engo moja mpaka unakufa. Lakini ukiwa na Yesu, yeye ana mambo mengi.
Liko mlango moja wazi, ni lango la mbinguni.
Hebu simama kama una kazi inayokuzuia.
Tuingie
Hima uingie katika lango hilo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
lango lijafungwa
Asante Bwana kwa ajili ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya watu hawa ambao wamesikia neno lako.
likifungwa,
Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu tafadhali.
Bwana
Unaweza ukainua mikono yako juu huko nyuma.
alitafunguliwa. Ima ndugu, ima ndugu, ima tuingie
Ingi salana mahante meria mazabahaya.
lango lijafungwa,
Yesu asante Baba. Asante Baba. Ungwa.
hilo likifungwa
Endelea kutafakari maisha yako, endelea kutafakari njia zako.
ngoja
Ingali neema bado ipo, usikimbie. Sio kimbia kwenye neema, usikimbie hii neema.
halitafunguliwa. Lango
Ye salana mahante.
ndiye Yesu,
Yesu
wote waingie
wote waingie
kwake. Lango, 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 lango la mbinguni.
wazi. Hebu sema Yesu asante kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya chakula cha kiroho jioni ya leo. Sema Yesu asante kwa ajili ya upendo.
Ingali nimetembea katika njia zisizokupendeza wewe, lakini bado unanipenda, lakini bado unanithamini, lakini bado unanijali. Sema asante Bwana, sema asante tena Mungu.
Wakati huu umelisikia neno la Bwana jioni ya leo. Hili ni neno la upendo kabisa,
sio neno la chuki. Ndio maana inaitwa habari njema, maana yake ni ya furaha.
na ya amani. Yamkini upo mahali hapa katika viwanja hivi, unasema mimi leo maisha yangu nayakabidhi mbele za Bwana.
Unaweza ukainua mkono wako hata kama una kazi kwa dukani, tutakuombea na Yesu atakusaidia. Unaweza ukainua mkono wako juu tafadhali. Sante mama yangu pale tafadhali. Watu ambao tunashirikiana kuhuduma mahali hapa, unaweza ukamwona mama pale. Vijana wenzangu mahali hapo, kama nataka kutengeneza, usiogope. Usiogope, ndio maana tunahubiri mchana kweupe. Hizi ni habari za amani kabisa. Unaweza ukainua mkono wako juu tafadhali. Unaweza ukaweka mkono wako juu. Bwana anakuhitaji jioni ya leo. Anataka arejeshe raha nafsini mwako iliyopotea.
Anaweza kutengeneza moyo wako ukawa kama moyo wa mtoto mchanga, jinsi alivyokuwa na amani, hajui mateso jinsi alivyo, hajui masumbufu ya ulimwengu jinsi alivyo. Yesu ana uwezo wa kurejesha kila kitu. Unaweza ukainua tena mkono wako juu tafadhali.
Unaweza ukainua mkono wako juu, ninakuita, wala hatuna haraka. Wala hatuna haraka. Unaweza ukainua mkono wako juu. Dada pale, wala usifanye moyo wako kuwa mgumu. Unaweza ukaja tu mbele rafiki yangu. Njoo.
Huyu Yesu
Asante sana. Wakati huu nitamwalika baba aweze kuomba. Yesu yeye ni mzuri, wala usiwe na wasiwasi. Karibu sana mchungaji, na Mungu akubariki sana.
Basi dada yangu, naweza ukanyanyua mkono wako juu. Na everybody, kila mmoja huko eneo lolote uliko, hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Mungu anaweza kukugusa hapo hapo. Yamkini umeona aibu kutoka hapa mbele, lakini neema ya Mungu haijawahi kuzuiliwa na ukuta wa duka, haijawahi kuzuiliwa na kiambaza chochote. Neema ya Mungu, as long as unasikia imani, chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno. Nami naamini ya kwamba umesikia na imani imetengenezeka ndani yako ya kuwa unamhitaji Yesu jioni ya leo. Kwa hiyo fungua moyo wako sasa, si tu ukiri kwa kinywa, lakini fungua moyo wako na Yesu ataingia ndani ya moyo wako na kufanya makazi makao ndani yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaungama dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kutenda, kwa kunena. Ninaomba leo unirehemu, unihurumie na unifadhili. Nipe nafasi ya kuwa mwanao tena, maana nimejua wote waliokupokea uliwapa uwezo, na mimi leo napokea uwezo wa kufanyika mtoto wako, wa kufanyika mwanao katika jina la Yesu. Ninakukataa shetani na kazi zako zote, ninajitoa kwako. Mimi sio mali yako, mimi ni mali ya Mungu, nimeumbwa kwa sura na mfano wake. Ninarejea nyumbani, ninarejea nyumbani. Nilipotea nchi za mbali, lakini sasa nimeazimia moyoni mwangu, ninarudi kwa Baba yangu wa mbinguni anayenipenda na anayeniwazia mema. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniandika jina langu katika kitabu cha uzima, na jioni ya leo ninatangaza mimi, taja jina lako, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka kwa jina la Yesu, nimefanyika mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, amen. Na kwa dakika chache hizi, wherever you are, kokote unaumwa, tafadhali gusa eneo unaumwa na Mungu ataenda kukuponya right now. Hata kama kuna organi katika mwili wako haipo, Mungu anaenda kuirejesha. Hata kama kuna organi imepoteza uwezo wa kufanya kazi, God anaenda kuachia neema na inaenda kufanya kazi. Right now as I pray, Mungu anaenda kutengeneza, ku create miracles in your body. Anaenda ku create new nerves, nerves mpya, tissue mpya, cells mpya zinaenda kuzalishwa katika mwili wako. We amini tu, usiseme inakuwaje, inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Haijalishi hata kama mguu wako mmoja ni mfupi mwingine mrefu, unapokea sasa hivi neema na miguu yako inaenda kulingana katika jina la Yesu. Haijalishi uoni mbali uoni karibu, Mungu anaenda kurekebisha hayo macho yako na Unaenda kupokea uono katika jina la Yesu. Haijalishi una madonda ya tumbo, tunaenda kulaani au virus na bakteria wanaosababisha madonda ya tumbo na unaenda kuwa salama. Haijalishi unasumbuliwa na asidi kwenye tumbo lako, I speak healing to your body right now, Father, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu natangaza uzima kwa mwanamke huyu, kwa mwanaume huyu, kwa kijana huyu, kokote anakoumwa, ninatuma neno lako liponyalo na litutoao katika maangamizo. I speak healing to your body. Naamuru uzima katika mwili wako, uzima katika mifupa yako, uzima katika nyama zako, uzima katika mapafu yako, uzima katika ini lako, uzima katika mishipa ya moyo wako. Ninaamuru hiyo hali ya mapigo ya moyo kwenda haraka, ninairegulate katika jina la Yesu. Nina command iwe normal in the name of Jesus. Nina speak with your blood. Ninasema na damu yako, ninaiamuru damu yako, kila virus wanaishambulia hiyo damu wakauke right now kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Imeandikwa ya kuwa Mungu ataitakasa damu isiyotakaswa, nami kwa damu ya Yesu inayonena mema ninanyamazisha kila sauti ya damu ya ukoo inayotamka umaskini juu yako, inayotamka laana juu yako, inayotamka mapooza, inayotamka kuachika, inayotamka kutokufanikiwa, inayotamka kuacha chuo, inayotamka kugombana na watu, inayotamka vita, inayotamka mashindano, inayotamka chuki. Ninainyamazisha hiyo damu ya Kia, ninainyamazisha hiyo damu ya Kisukuma, ninainyamazisha hiyo damu ya Kichaga, ninainyamazisha hiyo damu ya Kikinga, na ninaiachilia hiyo damu yako kwenye damu ya Yesu. Roho zozote na tabia za kurithi nimezihukumu katika jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi kwenye mwili wako yaliyomuua shangazi yako, yaliyomuua baba yako, yaliyomuua mama yako kabla ya wakati, nina laani hiyo roho ya premature death in the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Be healed and be delivered katika jina la Yesu.
Amen.
I speak you are healed.
Amen.
Natangaza umeponywa.
Amen.
Natangaza umeponywa.
Amen.
Natangaza umeponywa.
Amen.
Natangaza umeponywa.
Amen.
Natangaza umeponya.
Amen.
Tangazo langu ni tangazo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama. Ninatangaza umepona. Nenda kajikague right